Kitu ya kwanza, sisi kama fan wa Manchester United jana tumeangusha ndovu chini. Hatutaki Man City, tunataka Chelsea. Na ningependa kuambia leo tumeona kitu ya muhimu yenye William Samoei Ruto alichaguliwa kufanya. Umefanya kitu mzuri, hiyo hatuongei. Mambo yangu ni hivi, 2027 sisi kama watu wa Muslim, sisi kama watu wa Salamaleko, sisi kama watu wa kuoga miguu, mkono na kichwa, tunataka mtu wetu, tunataka Nimesema na nitarudia, sisi kama watu wa Asala Maleko, sisi kama watu wa Muslim, tunataka mtu wetu asimame president ama kuwe deputy president hii Kenya. Sisi kama watu wa kuchukua maji tunaweka kwa kichwa, weka kwa macho, weka kwa mkono, weka kwa miguu,
weka kwa matako.
So tunataka mtu hata sisi tupe president hii Kenya juu tuko na watu wa kutosha na tuko wengi. So watu wetu wa Muslim tuko wengi, na tuanze kujipanga mapema, tukue gangari. Ingine nikimalizia, nataka kuambia Kasipul, Kasipul, simama kama mwanaume venye umesimama. Kitu kama ni mbaya, sema ni mbaya.
Mwambie.
Kasipul, simama kama mwanaume.
Hiyo ni ukweli.
Ukiona kitu ni mbaya, usiweke kwa mfuko.
Mwambie.
Mr. Kasipul, tunakuheshimu na tunajua uko na msimamo wako. Simama kama mwanaume venye umesimama. Kitu kama ni mbaya, sema ni mbaya.
Kama mbaya mbaya.
Wamama walitoka kwa mbavu yetu. Wamama walitoka kwa mbavu yetu. Sio ati tunawadharau, tunawaheshimu. Lakini Hata nyinyi mtuheshimu.
Tulitoka kwa mbavu yao.
Wamama wakuwe na respect kwa wanaume.
Wamama mupee wanaume
respect
heshima zao za kutosha.
Ukweli.
Unapata saa hii kuna bibi kwa nyumba anataka kutusi kichwa yako kubwa, na ametoka kwao amekuja kwetu, Ameacha mama yake, ameacha baba yake, anakuja kwetu.
Ameacha mama yake. Baba
Wana akikuja huko anajua kichwa yako ni kubwa.
So mimi na support Kasipul 100%. Kasipul, usikubali kutumika.
Hiyo ni ukweli.
Simama gangari venye umesimama. Mimi almost 1 hour uliona vitu nilifanyikia. Nikasimama gangari. Mwanaume ni mwenye anaona mbele. Kama wewe ni mwanaume, usikubali kuwekwa kwa mfuko. Angalia mbele. Tunataka mwanaume hata muda kuja usiku, agonge mlango ndum ndum ndum.
Hata akikuja wa manane Mwambie toka.
Agonge ndum ndum ndum. Agonge ndum ndum ndum.
Dum dum dum.
Unaweka ngumi. Apiga tek tek tek.
Unaweka ngumi.
Unaweka ngumi. Nani? Sio mwanaume ugongwa. Kama watengo ule mwenye alipigwa na bibi.
Ati mama-
Ati tek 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 anatoka mbio.
Ai mama nani, angalia nani anagonga hapa.
Ati wewe ni mwanaume mlala kwa kitanda. Na saa hii wanaume ndio maana wanaume wanaoleka. Wanaume wanaoleka. Unapata mwanaume akuna watoto watatu. Mwanaume analala mpaka saa 3. Saa 3 bado analala.
Ni bibi yake na ni nyumba yake.
Mwanaume analala mpaka saa 3.
Tengeneza pesa yake.
Na saa hiyo hana hata shilingi. Mwenye ako na pesa ni bibi.
Wachaneni na mtu akule mwale yake bwana.
Mwenye ako na pesa ni bibi.
Mimi hata nilale mpaka saa
Mimi sina sioni ubaya.
So wanaume, tuache hii tabia tunawekwa na wamama, tuachane nayo na tufanye kazi ngumu. Mwanaume tuliambiwa tutakula kwa jasho, Tuliambiwa tunakula kwa jasho na kazi Kenya kazi ya, yani kazi ya kutafuta
Tumebaki na kazi ya wanawake.
Hata kulala bado tena mkienda kulala bado ni jasho.
kazi ati kazi ya Ati kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi. Ya mwisho nikimalizia, nataka kuongea kuhusu Honorable Raila Amolo Odinga na timu yake.
Baba
Ningependa kusema hivi, mwenye macho ambiwi tazama. Nataka kuongea mambo ya Oparanya na Ali Hassan Joho. Timu ya Oparanya, timu ya Oparanya, ati mwenye amechukua ameweka namba 5. Huyu ndugu ya Raila Oburu Odinga namba 5. Na namba 5 yetu upande wa Joho, Ledama Olekina, striker upande wa Joho, Honorable Babu Owino,
Upande wa Joho. Owino. Manuangili.
Striker wa Oparanya Honorable Simba Arati.
Ah, tutoka katika hiyo group yenu.
So hiyo sio group yetu, hiyo ni group ya Oparanya bwana.
Oh, Oparanya iko na Joho.
Umesikia
Omosa, Omosa ataanza kuongea tena, tunataka kuongea.
Umetaja Oparanya.
Umesikia nimeongea?
Napanga squad.
Umetaja Oparanya.
Nimesema squad ya Oparanya number 5 ni Oburu Odinga.
Joho. Hapo. Hapo defender.
Number 9, number 9 ni Simba Arati.
Ehe, Simba Arati. Simba Arati. Machachari.
Haya, sikia yetu.
Ehe.
Pande ya Joho. Pande ya Joho. Pande ya Joho. Number 5. Number 5 Ledama Olekina. Number 5.
Huyo tunachukua on loan.
Pale kwa Oparanya number 5 ni Oburu Odinga.
Mzee with experience.
Anapigwa juzi.
Aende nyumbani.
Anapigwa juzi.
Haya sina.
Anapigwa juzi.
Hatutaki ujuzi, tunataka bao.
Omoso unapiga duru ya
Nataka bao.
Haya, haya.
Omoso.
Ah, wachana mimi bwana.
Unapiga duru ya baba.
Haya. Upande ya Joho number 5 tuko na Ledama Olekina.
Ehe.
Masai hajui ball.
Na Babu.
Bwana, Masai
Number 9, number 9, number 9.
Babu.
Honorable Paul Owino.
Huyu ni
Yani Babu Owino.
Vijana barubaru.
Number 9. Number 10 mwenye amesimama, number 10 mwenye amesimama pale. Ali Ali Hassan
Wachapakazi. Hassan Joho.
Na mbele hapo kwa Oparanya ati number 10 ya Oparanya.
Malizeni basi.
Ati ni Oburu Odinga.
Hata Manchester walikuwa weak na uliwin.
So asanteni sana.
Bahati.
Sisi kama watu wa Manchester, sisi kama watu wa Manchester, timu kama watu wa Manchester, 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 Manchester.
The big team in the world. The rich team in the world. The rich team in the world. The big team. The big team. Liverpool ni ng'ombe.
Jana tumeangusha ndofu,
Liverpool ni ng'ombe, si ndovu, ni ng'ombe.
jana tumeangusha ndofu.
Timu ya wazee.
So ningependa kuambia baba, sasa tungetaka kuambia baba Honorable Raila Amolo
Tumeshukuru. Tumeshukuru, asante.
Ingia Manchester baba.
Odinga, baba wewe ni mtu wa Arsenali. Baba hama Arsenali.
Ingia Manchester.
Baba kuja Manchester.
Yes.
Agombo kuja Manchester. Baba Raila Amolo Odinga. Baba kula Manchester United tunakaribisha.
Utaumiza kifua bwana.
Mwambie.
Kifua ni yako. Sasa.
Okay, asante.